Asma, huyu ni mume wangu, mume wangu halali kabisa wa ndoa. Hichi kinachoendelea ni uongo mtupu.
Moyo, moyo wangu, moyo.
Haya mama, ngoja nimtoe.
Haya, karibu sana mama.
Nakuja wewe.
We mama,
Hawajafika mbali unapiga kelele Kidawa mwanangu, kwa nini eh? Hivi wewe kwa nini eh? Ah, mtu hajafika mbali wewe unachukua tena mabwana. Tumeongea nini mimi na wewe?
mama umemsikia, lakini amesema pale habari za kuoana. Oh, si umezisikia kabisa pale habari za kuoana pale, lakini
Kwani mimi sina uchungu, lakini nimekubali kwa sababu hebu kwanza ona, wewe si unayo hivi, sisi tunachukua hii hela hii, shida yetu sisi hii, umeiona hii? Sasa leo tu 50,000. Je, tutapata zaidi ya hii? Kidawa mwanangu, kuwa na akili.
Hey. Wewe hujamuelewa mama, hujamuelewa. Kwanza yule dada ni ana hela, anaweza akafanya lolote muda wowote. Anamchukua mume wangu hivi huku najiona. Mimi hata sijakuelewa bado.
Hapana Kidawa, mama aende wapi Kidawa?
Ashaondoka yule.
Mwanangu hapa ana kazi na mtihani. Wewe hizi hela zote hizi hela bado na watu tumeongea naye. Hela si ndio kitu kinachotakiwa hiki. Eh? Ona. Nyamaza. Shauri yako.
Niambie mke wangu.
Yaani kumsindikiza tu mume wangu, kumsindikiza ambapo unachukua tu dakika 5 wewe saa nzima. Hivi kweli jamani? Eh?
Mke wangu, wewe unavyojua yule wote ni mgeni. Sawa. Kama ni mgeni, nahitaji nimsindikize, nimuelekeze. Sio tu nimtoe nje tu hapo ndo nimwambie sawa tu kwa heri. Kweli?
Hasa mgeni gani mume wangu unashindwa kumchukulia bodaboda hapo nje akaondoka? Eh? Mpaka na wewe uende huko huko msindikizane ukambusu, eh, mpendane pendane mkumbatiane kumbatiane ndio roho yako ilizike, si ndio?
Mke wangu, mbona unaongea maneno mengine ambayo hayapo? Au swala la kumbusu, si kumkumbatia, kumshika, mimi nimemshika ngapi? Mimi nimemsindikiza tu na nimemuelekeza elekeza, na kuna vitu vingine tulikuwa tunaongea tu vya kawaida ambavyo ndio hivyo vya masuala ya hela. Lakini swala la wewe, tatizo lako ni nini? Mke wangu, hebu punguza wivu basi. Sawa. Mjue mimi mke wangu, mjue mimi nafanya haya yote kwa ajili yako. Sawa. Mimi nafanya yote kwa ajili yako ili mradi tupate pesa.
Naona huko yatanishinda kabisa mambo haya. Yatanishinda. Nitakuharibia, nitaenda kumwambia nitakuharibia. Sina amani mimi, silali saa hizi.
Nikwambie kitu mke wangu. Kama swala la kazi, wewe mwenyewe unajua nimeshapambana kiasi gani. Tunapata tu pesa ya kula. Lakini hiki ninachokifanya napambania mke wangu. Mimi kama kupenda, mimi mwenyewe nakupenda zaidi hata wewe unavyonipenda. Sawa. Lakini mimi sio kama eti nikiondoka naye eti ndio nitaenda nikafanya chochote. Hapana mke wangu. Nimeshakuahidi na nakuahidi hakuna chochote. Mimi ninachokipata pale ni pesa tu.
Wewe bwana wewe.
Mke wangu, sasa huko unapofika ni wapi? Kama tumeshakaa tumeshazungumza, bado hutaki kunielewa. Wewe unahisi tunafanyaje? Wewe unapenda hii hali mke wangu.
Haya.
Mwanangu Kidi, kitu ambacho mpaka sasa hivi kinachoniumiza ni wapi ujue? Kuhusu shemeji yako. Kwa sababu yule ni mtu ambaye yani naongea naye, yani namseti kila nikimseti anaingia anatoka. Sasa hiko ndo kinachoniumiza kichwa. Afu angalia wewe, yule binti mwanangu ana pesa. Sio umeelewa? Yaani kuhusu swala la pesa, yani anazo. Ah, yani sisi tunafanyaje ndugu yangu?
Oa Maleta, wewe mimi mwanangu, alafu Maleta ujue umeoa, yule ni mke wako, yaani mpaka umemuoa basi ni mke wako, na mmependana na mmeliziana mpaka mmeoana. Hivi kwa mfano wewe hapa, mfano wewe tu hapa, mke wako yule aseme mimi nachukua mwanamume mwingine kisa na hela, anakuja kukwambia bwana, mume wangu mimi nachukua mwanamume mwingine kisa na hela, ila simpendi, namtania tu tupate mali tupate utajiri. Hivi ungekuwa ungekubali?
Sio nikwambie kitu mwanangu Kidi.
Unajua sisi wanaume ndo tumeambiwa tutafute ili wao wale washibe, waishi. Na hata ile siku ambayo unaenda kuoa pale unaambiwa ni kwamba sasa hivi yule pale umemtoa kwa baba yake, wewe ndo kila kitu. Ushaelewa? Kwa hiyo swala hili hapo mimi na fight kwa sababu ya yeye, yeye hawezi kufight kwa sababu yangu mimi ujue. Ushaelewa? Kwa hiyo yani chochote pale nitakachokosa, yani mimi ndo naonekana katika familia kwamba sitimizi majukumu yangu. Kwa hiyo hilo swala kama kwake yeye hawezi kuniletea mimi mwanaume, ila mimi na uwezo wa kumletea yeye mwanamke kwa sababu mimi sawa, mimi ndo nahangaika ujue, ili mradi ale ndugu yangu yani.
Maleta. Kwa hiyo umeombewa kufight. Kwa hiyo kufight ndio kumletea mke mwingine. Hebu nisikilize kaka. Sawa, mimi sikupingi. Wewe mimi mwanangu. Nipo na wewe sawa kwa kila jambo. Kila jambo lako ndio jambo langu mimi, na kwangu mimi na kwako wewe. Sikia, mimi nipo pamoja na wewe kwenye jambo lako. Kwenye hili jambo lako la kupata mali. Najua kabisa umesema mwanamke umpendi. Unataka upate mali, si ndio? Na mke wako umemshirikisha kakataa. Na wewe mwenyewe unajua kabisa mke wako ni kivurugu. Yaani maana yake ni kivuruge kabisa, sio kivurugu tu, na kivuruge kabisa. Yaani unajua kabisa moto unawasha pale, mwingine unawaka kule. Yaani vumbi linatimka muda wote. Sasa mwanangu Maleta. Ulipokuja kukosea wewe ndugu yangu, umekuja kumshirikisha mke wako. Pale ndio ulipokuja kukosea wewe. Kwa nini umshirikishe yule? Yaani unavyojua wewe kwenye akili yako kwamba ukimwambia mke wako atakubali. Hujajua kabisa kama atakataa ni, lakini umejiwekea moja kwa moja kwamba atakubali ili swala unaenda kumwambia, si ndio? Ndio hapo sasa ulipokuja kukosea wewe. Bro, hapo umefeli Maleta.
Je, mwanangu Kidi, nikwambie kitu. Yaani kama unavyoniona mwanangu, mimi mtu ambaye na ni mshauri wangu ni wewe. Lakini mke wangu mimi ndo namchukulia kama mtu wangu wa karibu katika jambo lolote ambalo mimi na huwa nimeipanga lazima nimwambie. Kwa hiyo hata katika hili mimi kweli niliwaza lazima nimwambie ili nijue na yeye atalipokeaje. Kwa sababu mimi ningeamua kuyafanya tu haya mambo alafu mwisho wa siku ndo mke wangu aje akajua ile pap. Mwanangu mwenyewe unaujua moto wake, sijui ingekuwaje, yani hakuna mtu ambaye angeweza kuuzima. Kwa hiyo mimi nikaona katika hili hapo bora tu nimwambie ili mradi nimshirikishe afanye nini? Aelewe, tupige mchongo mwanangu mshindo. Ah, kwa tunafanyaje hapa ndugu yangu?
Sikia, usijilaumu sana. Cha kufanya ni kitu kimoja tu Maleta. Fanya hivi. Unaona mke wako tayari ushamwambia kwamba unataka kuleta mwanamke mwingine ndani kwa ajili ya pesa. Na mke wako kagoma. Maanake kama kagoma muda wote ataliamsha moto. Na mke wako mimi namjua. Bro, yule ni mtata yule. Ni mkorofi yule mwanamke yule. Namjua vizuri sana. Sasa sikia cha kufanya wewe. Unaona ile swala la kumleta mwanamke mwingine sijui kisa na mali ni liachane nalo. Yaani fanya kama yani tuseme ni kama umefunika hivi. Yaani kama limekupita tu hivi limeondoka. Hilo swala hauna. Imradi mke wako ajue kabisa mume wangu kapotezea ile swala. Kumbe mwenyewe unasuka mipango yako chini kwa chini. Yaani kama sungura vile unatoboa chini kwa chini unatokea upande wa pili. Fanya hivyo mwanangu. Mimi ndio ushauri wangu huo. Lakini usishikilie tena kibango. Sijui nataka nilete mwanamke mwingine kisa hela. A haifai bro. Wewe fanya hivyo, zima ngoma.
Wewe mume wangu, hebu nisikilize, nisikilize kwanza basi. Nisikilize, nisikilize. Unaenda wapi?
Kwani shida nini?
Shida iko wapi vipi? Eh?
Kwani nini tena?
Kwani si tumeshaongea ndani?
Hapana. Hapana. Bado. Mimi simtaki tena humu ndani. Upo? Simtaki ndani humu. Mimi nilichosema, simtaki tena humu ndani. Aje anakuja kufanya nini tena? Tushamalizana au?
Jamani, kwani tulishaongea. Kwa nini unafanya yote haya?
Mama, nafanya yote kwa sababu huyu ni mume wangu.
Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa moyo, moyo.
Niache. Asma, huyu ni mume wangu. Mume wangu halali kabisa wa ndoa. Hichi kinachoendelea ni uongo mtupu. Walitaka tu kukuvuruga, walitaka kukuibia.
Hawa ni matapeli. Kadri siku zilivyokuwa zinaenda, nilijua labda itakuwa tu ni mchezo mchezo, kumbe ni mambo ambayo yako serious sana. Naona dalili za kumpoteza mume wangu. Hilo siwezi kuliruhusu. Nampenda sana mume wangu, nampenda sana sana. Naomba tuache na maisha yetu. Naomba usimame tena, ishia hapo hapo.
Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo. Mola kanipa utahiri, ila mapenzi kitendawili, kila ninayependa nitendi, ninayemtaka nitaki, naonewa mimi. Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanautesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo, naonewa mimi, naonewa moyo.
Ah, mambo vipi jamani?
Poa.
Asma vipi? Jitahidi kukusubiri na sijakuona utokee.
Unataka kujua?
Sasa hapo unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Sikuje sababu sikutaka kuharibu furaha ya watu wengine. Tino, labda nikwambie tu kitu kimoja. Nilifanikiwa kufika kwako, lakini nilisikia kwa masikio yangu ukitoa ahadi mzito sana kwa mwanamke. Ukisema huwezi kuishi bila yeye na upo tayari kufa kwa ajili yake. Kaona bora tu niende.
Asma bwana, vile vyote ulivyovisikia havikuwa vya ukweli na nisingeweza kukuahidi uje kama ningekuwa na appointment nyingine.
Eti ulikuwa unamuongopea. Itakuwa vipi kama ikiwa mimi ndo nadanganya au mimi ndo naongopea? Naomba unisikilize Tino, kwa hiki ninachotaka kusema. Kuanzia leo sihitaji nikuone tena katika maisha yangu, iwe njiani, iwe barabarani, kokote sitaki uniite. Alafu kitu sichokijua, mimi na maisha yangu tena na uwezo wa kukulisha wewe na familia yako yote zidi ya mwaka mmoja, sawa? Tuondoke.
Jamani. Jamani, leo umempa. Leo umekuja kunifurahisha.
Mambo.
Safi.
Sorry, nakufananisha na kijana mmoja anaitwa Saidi.
Mimi siitwi Saidi, naitwa James.
Oh, James. Jina zuri. Ah, sasa jamani, si ungenisikiliza hata dakika moja? Mbona nifanyie hivyo na dharau kiasi hicho kakaangu?
Sihitaji kujuana na mtu yoyote. Tafadhali naomba uniache mwenyewe. Kwani vipi? Eh? Kwa nini wewe unashindwa kuelewa mtu akikwambia kwamba umenifananisha?
Hivyo kaka, kwa nini una maneno machafu kiasi hicho? Kwani unadharau kiasi hicho? Hivi kwani mimi unanichukuliaje? Yaani unashindwa hata kuongea lugha nzuri tukapata kuelewana?
Kama ungekuwa hutaki nikudharau, ungekuwa unahitaji kauli nzuri mimi nikwambie. Pale pale nilipokuambia kuwa umenifananisha, ungeondoka zako. Haya yote umeyataka mwenyewe na kihelehele chako. Kilanga komo. Ni madada wengine vipi? Eh? Yaani unamkuta mtu katulia anakwambia umemfananisha. Unaanza tena kuleta maneno mengi.
Moyo, moyo wangu, moyo, moyo, moyo wangu, moyo, mapenzi yanatesa moyo, moyo, moyo wangu, moyo. Mola kanipa utahiri, ila mapenzi kitendawili, kila